Karibu Sheikh.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullah.
Mimi na maswali mawili.
Naam.
Swali langu la kwanza, umesema kwamba Mwenyezi Mungu ameumba wanadamu na majini.
Naam.
Katika hao majini wapo ambao mashetani na wengine ambao wanamcha Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio.
Sasa kuna hii hali ya kwamba mimi hapa Hassan Denye napandisha jini wangu kichwani. Sawa?
Ndio.
Ataitwa hapa, atazungumza ya kusema na atatoa labda dawa na vitu vingine vinavyokuwa. Je, ili swala katika Uislamu inajibu gani? Kwamba ni sawa kwamba mimi mtu ana jini kichwani ambaye anampandisha, anatibu watu au anakwambia hichi, anakwambia hichi, anakwambia hichi.
Naam.
Hilo swala la kwanza. Swala la pili, mimi sasa ninakuja kwako wewe.
Naam.
Bwana, naomba uniombee dua.
Naam.
Naomba uniombee dua mambo yangu yawe. Sasa wewe utaniambiaje? Nasikia nakwambia dua yako lazima tuipate Alhamisi saa 7 mchana. Unaona bwana, hapa tutakuwa muda mwafaka. Ukimaliza pale atachukua labda nazi, ataichora chora ile nini, atakupa kombe, atakwambia bwana, ile karibu ukavunje kwenye njia panda hii nazi na ile kombe koga. Je, Uislamu hapo unazungumza vipi?
Nianze na la pili kwanza. Wako mashaitani wa kijini au wako majini wanaopanda katika mwili wa mwanadamu. Sio tu kumwambia dawa fulani, wako mpaka ambao wanamwamrisha mtu mwingine kuswali. Hawa nao pia hawafai, ni katika miongoni mwa mashaitani, hawafai. Yaani sehemu ya jini sio katika mwili wa mwanadamu, sio sehemu yake. Kwa hiyo ukimwona jini anakuja katika mwili wa mwanadamu akawa anamwamrisha bwana huyu aswali, sukiti wetu na nini, huyo naye vile vile hafai. Ana pretend tu kujifanya kuwa ni mwema, lakini huyo naye vile vile ifritu ya kishetani hafai. Ana pretend tu, lakini huyo ni mbaya, sababu jini wa kheri huwa haji katika, sio sehemu yake katika mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo jawabu lake ni kwamba ukimwona mtu asambulia, hata kama anakunywisha dawa, hafai, atakiwa atolewe haraka sana. Sasa jinsi gani ya kumtoa, hiyo kadhia nyingine. Maana majini wengine wanamwambia toka, stoki, toka, toka wewe, hiyo kazi nyingine. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba huyo hafai. Sasa swala la pili kuhusiana na kadhia ya umekwenda mahala mtu akwambia bwana dua yako wewe saa fulani muda fulani kitu fulani. Unajua hapa kuna kitu kimoja, dua ina njia zake, nielewe vizuri, dua ina njia zake. Nikisema dua ina njia zake, maana yake ndio maana unakuta hata ibada iliyokuwa bora ni ile ibada itakayofanyika wakati wa usiku. Kwa nini ile katika wakati wa usiku? Imeelezewa. Japokuwa unaweza ukafanya wakati wa mchana, lakini kwa nini iwe usiku? Ndio inakuwa ibada bora zaidi, kwa muda ule watu wamelala, wewe unamlilia Mwenyezi Mungu, ni ibada bora zaidi. Na hizi nyakati zimeumbwa au zimewekwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kazi yake maalum. Kuna wadhuha, kuna salatu duha. Bana, jua likichomoka duha, wewe swali. Kwa nini iwe duha? Kwa nini iwe duha? Umefahamu? Kwa hiyo kuna khawas, kuna siri. Fahamu vizuri. Isipokuwa sasa kuinasibisha dua na siku fulani, kwamba dua hii sasa wewe tusome Jumatano au bwana Jumanne hii bwana itakuwa ni mirihi, haifai. Maana ndio kwa Jumanne mirihi. Mzee kacheka. Jumanne baba mirihi haifai. Haifai kitu kama hivyo. Sababu siku zote hizi ni za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wenyewe kwamba siku hii bwana anatawala fulani, leo hii haifai. Hii inakuwa kosa. Lakini kwa nyakati kuomba dua kwamba tutaifanya baada ya alfajiri, sawa. Tutaifanya Ijumaa, sawa, kwa sababu kuna saatul ijaba siku ya Ijumaa. Huenda muda huo unaomba dua wewe ndio ikawa saatul ijaba. Ndio maana Mwenyezi Mungu Mtume akasema katika Ijumaa kuna saatul ijaba, mtu akiomba dua yake hairudi. Kwa nini Mtume aseme siku ya Ijumaa? Kwa sababu Jumanne, kwa nini ikaichagua Ijumaa kuna saatul ijaba? Kwa hiyo dua pia zina nyakati zake nzuri za kuomba ikapokelewa zaidi. Ila kwa upande wa siku hapo ndio kuna mushkil. Tusizitie siku ubaya kwamba Ijumaa, Jumanne kuna milihi, siku ya makruhati, hiyo ndio haifai. Ila kwa nyakati kwangu mimi naona sawa sawa, kwa sababu hata Mtume kanasibisha siku katika uombaji wa dua, ikiwemo Ijumaa, ikiwemo wakati wa dhuha kuomba dua. Zipo nyakati ambazo nzuri kwa mtu kuomba dua, dua yake ikawa inakubaliwa zaidi na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Nyongeza kwa ili kuvunja nazi.
Sasa kuvunja nazi shekhe, kuna mushkili kidogo.
Nazi mushkil. Nazi, kuvunja nazi, kupasua nazi, hiyo ni tiba ambayo haijathibiti mashruia. Kisheria haikuthibiti kwamba Mtume aliwahi kuvunja nazi au masahaba walikuvunja nazi, haijawahi kuthibiti. Hilo kidogo mzee wangu lina mashaka. Sheikh Zaidi ananitazama vizuri. Sheikh Zaidi anatazama yake nazi na japokuwa kuna kafara hizo za nazi. Kuchinja sawa, lakini hiyo kuchinja ni kwa ajili ya Allah, sio kuchinja kwa ajili ya kitu fulani, kwamba nachinja kwa sababu ya nimeagizwa ndio sharti. Chinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Dua hii naomba, lakini nachinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu sawa, lakini sio kwa sharti ya kiumbe. Naam Sheikh. Vitabu viko vingi, Jumatatu ijayo nitavileta. Shamsul Ma'arif. Unacho Shamsul Ma'arif?
Sasa nikimuuzia kufanyia kazi kwake basi kama alifanya, lakini kazi chenyewe maana yenyewe.
Ukimuuzia ni sawa sawa, unaingia kwenye hukumu ya yuallimuna nnasa sihra, unaingia na wewe katika kundi la kuwafundisha watu uchawi, kwa sababu yule utampa, atamfundisha mwingine, atamfundisha mwingine, kwa sababu asili ya uchawi ulivyo, wakati mwingine watu hufundishwa. Mimi wakati fulani, wakati nasoma, sisemi kwa shekhe gani, lakini wakati nipo mdogo, mzee wangu akanihamisha, kwa sababu ilikuwa kila nikienda kazi yetu kwa kuangua nazi, mnakwangua nazi, nyinyi mkifika mnakwangua nazi, mnakwangua nazi, mpaka mzee akasema, oh, utakuwa usomi bwana, akanihamisha pale. Kwa hiyo hiyo itaingia katika yuallimuna nasa sihra, na wewe utakuwa unafundisha watu uchawi.